Habari gani ndugu mtazamaji wa Gwiji TV, jina langu naitwa Gwiji la Vipaji Mtaji Kipaji, na siku hii ya leo nataka nikuonyeshe jinsi gani ya kubana staili ya fishtail ndugu mtazamaji. Lakini pia kuna mambo muhimu matatu mpaka kufikia hiyo staili, ukizingatia kwamba huyo mtu ambaye anaenda kubana staili hiyo ni mtu ambaye anaanza dread kwa mara ya kwanza, lakini kwa njia ya kuunga. Kwa hiyo anaanza kutengeneza dread siku ya kwanza, lakini anaanza kwa mfumo wa kuunga. Na hatua ya kwanza ni hii ambayo tunaanza, hatua ya kuunga ndugu mtazamaji. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo unaweza ukaunga dread, unaweza ukaunganisha dread. Kama ulivyoona nimechota kibutu hicho ambacho nakiona, lakini pia baada ya kutumia kitana kama ulivyowahi kuona, kuna video zangu nyingi ambazo zimeshapita, nimeshaonyesha jinsi gani ya kuanza dread. Kwa hiyo nadhani watu wengi mnafahamu jinsi gani ya kuanza dread. Kwa hiyo nazikrochi kwanza, umeona? Hivi ndivyo ambavyo nimekuwa nikifundisha jinsi gani ya kuanza dread kwa mtu mwenye nywele natural kabisa ndugu mtazamaji. Hivyo, na baada ya kukrochi na kuja kuzichukua nywele hizi ambao naungia na itumbukiza kati, lakini hizi za kwake nazipitisha kwa juu kidogo, kwa juu, manake ile ya kuungia inapita katikati, pembeni humu zinakuwa ni nywele zake. Baadaye ndugu mtazamaji, na crochet pia, na crochet na crochet, ili zoezi unakufanya hivi mpaka uhakikishe nywele zako zimeungana vizuri kabisa ndugu mtazamaji. Kwa hiyo hivi ndivyo tunavyofanya ndugu mtazamaji. Unaendelea kucrochi mpaka uhakikishe nywele imebadilika na nywele imekaa vizuri kabisa au zimeungana vizuri kabisa kama unavyoona ndugu mtazamaji. Hili zoezi linakuwa linafanyika hivi kwa nywele zote, na hii nimeamua kuonyesha mwishoni tu kabisa kwa sababu jinsi ya kuanza dread nimeshaonyesha sana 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 ndugu mtazamaji. Na video hii ya leo lengo sio kuonyesha jinsi gani ya kuunga dread, hapana. Lengo ni jinsi gani nimeweza kubana style hii ya fishtail ambayo unaiona upande wa kushoto chini kabisa ndugu mtazamaji ya video hii. Hiyo picha unaoiona upande wa kushoto chini ya video hii, hiyo style ndiyo inayoitwa fishtail na ndiyo ambayo unaenda kuibana siku hii ya leo. Kuna wengine inawezekana mkawa hamuelewi style inabanwaje, lakini kupitia Gwiji la Vipaji leo naenda kukuelekeza ndugu mtazamaji. Kwa wewe ambaye haujui style hii inabanwaje, basi utaweza kwenda kupata kujua kupitia video hii ndugu mtazamaji. Umeona kama hapo zoezi la kuunga limeshaisha. Baada ya kumaliza kuunga ndugu mtazamaji, zoezi ambalo linafuata au hatua ambayo inafuata ndugu mtazamaji, hatua inayofuata ndugu mtazamaji ni kuroll, umeona, au kusokota. Kwa hiyo zoezi la kuroll linafanyika kama ifuatavyo: unapaka mafuta, lakini pia una roll. Na zoezi hili la kuroll nadhani mnafahamu. Kwa wewe usiyefahamu basi angalia video hii kwa umakini. Umeona hapo ni zoezi la mafuta limeshatimia. Kama unavyoona huku nywele hizi zingine tayari nimeshafanya zoezi hilo, na huku ndipo namalizia. Lakini ndugu mtazamaji, kitu cha msingi kama bado hujasubscribe channel hii na kuomba basi wakati ni sasa, subscribe channel hii kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe upande wa kulia chini ya video hii. Hii itakusaidia wewe uwe wa kwanza kupata taarifa juu ya kila video ambayo nitakuwa ninairusha kupitia channel yako pendwa ya Gwiji TV. Ndugu mtazamaji, utaona kikengele baada ya kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe, utaona kikengele cheusi, basi utabonyeza pia hicho kikengele. Kazi yake ni kukusaidia wewe ili uweze kuwa unapata taarifa au ujumbe kwenye simu yako mara punde tu ninapokuwa nimeweka video mpya. Ndugu mtazamaji, umeona hapo ndipo namalizia zoezi langu la kuroll. Hii hatua ya pili ndugu mtazamaji, naweza kusema imeshaisha ndugu mtazamaji. Hii hatua ya pili ya kuroll imeshaisha, au hatua ya kusokota imeshaisha. Kama unavyoona nywele zangu tayari nimeshazisokota kwa kutumia mafuta ambayo inaitwa gel wax, lakini unaweza ukatumia mafuta mengine pia yoyote yanayohusiana na dread ambayo unahisi yanaweza kufanya kazi yako ikaonekana vizuri zaidi. Ndugu mtazamaji, hatua ya tatu sasa ni kubana style. Hatua ya tatu sasa ni kubana style hii ambayo unaiona pembeni ambayo inaitwa fishtail. Ndugu mtazamaji, tazama kwa umakini, nenda nami sawa ndugu mtazamaji. Okay. Umeona hivi ndivyo ninavyobana ndugu mtazamaji. Nachukua nywele ya huku chini nitaipitisha hapa, lakini pia nitaileta upande wa huku ndugu mtazamaji, hivi nitaacha. Baadaye nachukua nywele ya huku pia, umeona, pia nitachukua nitaipitisha chini, lakini pia baada ya kupitisha chini naizungusha tena, naitolea tena, naipitisha tena chini, naitolea. Nachukua tena hii nakuja naipitisha hapa ndugu mtazamaji, umeona, naipitisha juu, lakini pia naipitisha chini, alafu nakuja tena naizungusha huku, naipitisha tena chini ya hizi nywele nilizoshika upande wa kushoto wa kulia. Umeona zoezi hili kwa unakuwa unazungusha nywele zile ambazo umeshazizungusha, namaanisha ndugu mtazamaji, hizi ambazo unaziona ziko upande wa kulia na kushoto, nakuwa napitisha hapa, napitisha chini, napitisha tena juu, inapita tena huku chini tena huku, alafu itapita tena hapa juu, itaingia huku chini. Hapa ndipo ninapoishia. Nachukua tena ya upande wa huku, nakuja naipitisha tena hapa, nitaipitisha hapa juu, itapita huku chini, itatokea huku chini kwenye nywele hizi zingine au dread hizi zingine, alafu inapita tena hapa juu ndugu mtazamaji, itapita tena chini ili iweze kutokea tena upande wa pili ndugu mtazamaji. Kwa zoezi hili linakuwa ni endelevu. Umeona kama hapa naichukua hii napitisha huku chini, huku chini. Umeona ndugu mtazamaji? Kwa zoezi hili linafanyika hivyo ndugu mtazamaji mpaka unahakikisha unamaliza mwisho kabisa. Kwa hiyo mpaka kufikia hapo ndugu mtazamaji, kazi inakuwa imeisha. Hivyo ndo staili yetu ambavyo imeishia mwisho wa siku. Sasa huyu nywele zake ni fupi, lakini hii style ambayo unaiona ni mtu mwenye dread ndefu, ambaye dread zake ni ndefu, na mwisho wa siku zinakuwa hivi ambavyo unaona hivi ndugu mtazamaji. Mpaka kufikia hapo ndugu mtazamaji, sina la ziada. Tukutane wakati mwingine. Ulikuwa nami Gwiji la Vipaji, asante. Usiache kudondosha komenti zako hapo chini, kushare, kulike na kucomment. Asante.
Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.